Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Huko Siko. Mimi ni Ramadhani Kasim. Alipofika kitandani, akapanda kitandani kwangu na kuanza kunishikashika mpaka akanivua nguo zote nilizovaa, na mimi nilikuwa kimya tu, maana nilijiona sina haki yoyote ya kumkatalia. Nilipokuwa mtupu aliniinamisha. Nilipokuwa nimeinama, nilimwona akitoa kikopo fulani cha mafuta, akakifungua na kuingiza kidole katika kichupa hicho. Kisha baada ya kunipaka kwenye bakuli langu, nikaona anapaka sehemu tofauti ya mwili wangu. Alinishangaza sana mpaka nikavunja ukimya na kumuuliza, "Baba, unataka kufanya nini? Mbona umepaka mafuta sehemu isiyo sahihi?" Akasema, "Naomba usiniite baba, niite majina mengine tu. Alafu nimepaka hapa, nataka nikufundishe na kukuonesha utamu wa dunia mpaka mwenyewe utafurahi." Maneno haya yalinishtua sana, maana kitendo alichotaka kunifanyia kilikuwa ni kibaya sana. Alitaka kunifanyia kwa sababu mimi si ndugu wala rafiki kwake. Nikashuka haraka pale kitandani tulipokuwepo, nikamwambia kwa sauti kali, "Hebu toka haraka chumbani kwangu. Mzee mzima na midevu yako, unataka kuniharibia maisha kwa kuniingilia kinyume na maumbile." Alipoona nimebadilika, akatoka katika chumba changu haraka haraka, akiogopa kuaibika. Nilitumia usiku mzima kutafuta sababu za kuendelea kuishi katika nyumba hiyo, lakini sikupata. Ilipofika asubuhi tu, nilivaa nguo zangu nzuri kisha nikaondoka katika nyumba hiyo nikiwa nimeacha kila kitu. Niliingia mtaa kwa mtaa kutafuta kazi, lakini cha ajabu mpaka giza likaingia sikupata wala chakula. Ilipofika mida ya saa 5 usiku, nilianza kuwaona wanawake waliokuwa wakijikusanya kona ya mtaa wakijiuza, na nilikuwa nashuhudia wakiondoka na wanaume wenye magari ya kifahari. Kutokana na matatizo niliyokutana nayo, nilishawishika na kazi ile, hivyo na mimi nikajumuika nao walipojikusanya ili tu nipate sehemu ya kulala na pesa ya chakula. Lakini nilikuwa kama nina gundu vile, maana niliokaa nao wote wakachukuliwa, nikabaki peke yangu tu, na kila aliyepita alikuwa hana habari na mimi. Nilikata tamaa, nikahisi maisha yangu yanaelekea ukingoni, lakini baadaye ilitokea gari moja ambalo lilisimama mbele yangu, alafu ikashushwa kioo. Nikauona mkono ukionyesha ishara kuwa nisogee katika dirisha, nami nikasogea mpaka katika dirisha. Nikamkuta kaka mmoja mtanashati akaniuliza, "Usiku mmoja shilingi ngapi?" Leo tunaishia hapa, usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Huko Siko.